Hawajabatizwa wamebeba majina mazuri kweli ya Kikristo, lakini ni wapagani chapavumbi kweli. Anaitwa Antoni wa Padua. Wewe Antoni wa Padua, wewe Antoni wa Padua, wewe nani? Ni Yohani Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Nani? Yohani Paulo wa Pili. Na wewe? Mimi ni Ludoviko. Yaani kumbe ni kachapavumbi kapagani, hakajapata ubatizo wowote. Wewe nani? Imakulata. Jina zuri kweli Imakulata, lakini hajapata ubatizo. Ni jambo ambalo limeingia kanisani na sasa inakuwa hata ni ngumu hata mapadi kufahamu kwa kweli huyu hajabatizwa. Sasa jina lake anasema ni Imakulata. Sasa Imakulata njoo, Imakulata hey, njoo Imakulata be. Sasa kumbe Imakulata ni mpagani kabisa, lakini ana jina zuri kweli. Imakulata ni jina la Mama Bikira Maria anayeng'aa, asiye na dhambi, lakini kamejaa dhambi, akamwagiliwa maji aka. Sasa sijui huo ugonjwa umetoka wapi. Sasa ndugu zangu, ni vizuri tukabatiza watoto wetu. Wabatizwe kwa wakati, walau baada ya miezi miwili mitatu, maana siku hizi kuna semina. Yaani walao mama apate nguvu aweze kuhudhuria semina. Baada ya mwezi mmoja ubatizo waandaliwe. Mwezi wa pili kwa kweli kwa kuchelewa. Njoni mkaandike watoto wale, jumuiya ndogo ndogo msaidie, ndio kazi yenu. Watoto waliozaliwa huko mfuatilie kabisa ni kwa nini hawajabatizwa. Waje kanisani huko akaandikwe, na semina zifuate mara moja, wabatizwe, wawe watoto wa Mungu na wana wa kanisa, waingizwe kwenye ushirika na Wakristo wa Katoliki wenzao. Watoto, kwa hiyo msaidie na nyinyi wadogo zenu ambao hawajabatizwa, mumwambie paroko kwamba kuna mdogo wangu ambaye anaitwa Imakulata lakini ni mpagani, hajabatizwa. Anaitwa Yohani Maria Vianney, hajabatizwa. Majina mazuri kweli. Mtakatifu Antoni wa Padua hajabatizwa. Kwa hiyo tumepata wapi hiyo utamaduni huo haukuwa kwenye kanisa zamani? Alafu ni vizuri pia ndugu zangu, tunapoongea swala la ubatizo, ni mambo ambayo yanatushangaza wakati huu tunapobatiza. Kuna watoto ambao wana majina ya ajabu ya ubatizo. Yaani majina hayo kwa kawaida ni vizuri tujue kwamba majina haya ya ubatizo unayotoa, kwa mfano Imakulata, jina zuri kweli kama alikuwa amebatizwa kweli. Yaani tunajua kwamba Mama Bikira Maria ni Imakulata. Kwa hiyo tunambatiza huyu mtoto awe anamwangalia Mama Bikira Maria huko mbinguni, awe anasoma vitabu vya Imakulata, ajifunze huyu Imakulata alifanyaje akaenda mbinguni. Mtakatifu Yohani Maria Vianney, kama mtoto anaitwa Yohani Maria Vianney, maana yake tunamuunganisha na nani? Na Mtakatifu Yohani Maria Vianney. Kama kuna mtoto anaitwa Teresa, Teresa wa mtoto Yesu, tunamuunganisha na Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu huko mbinguni. Tunamwalika, yani we ujifunze maisha yake alivyoishi hapa duniani vizuri, na hata hatimaye akawa mtakatifu, anaishi na Mungu milele. Na huyo anayeitwa Yohani Paulo wa Pili, yani Paulo wa Pili ni mtakatifu wa siku hizi. Yani maana yake tunamwambia yule mtoto ujifunze maisha ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alivyoishi hapa duniani, alivyompenda Mungu, alivyopenda watu, alivyojitoa sadaka kwa kila mmoja, ufanane naye ili nawe siku moja uende mbinguni. Sasa unapokuta kwa mfano kuna majina ambaye mtoto anaitwa Happiness. Happiness. Mimi nauliza, hivi kuna mtakatifu Happiness? Yupo baba. Wapi? Naomba kwenye kitabu cha watakatifu tufungue Happiness. Haya, watoto wengine wanaitwa Cheusi. Cheusi. Kweli Cheusi, yani unapomuita mtoto Cheusi umeshamharibu kabisa kisaikolojia. Yani Cheusi, yani yeye ni mweusi tu. Kwa hiyo Cheusi. Ukimuuliza mama ni kwa nini, anasema nilimbatiza Cheusi maana alizaliwa usiku kabisa. Sasa there is no point, hakuna point hapo. Kwa hiyo Cheusi. Wengine wanaitwa machupa. Machupa yani yale ya bia eti machupa ya soda ya bia huko. We machupa we machupa. Kuna mtakatifu Machupa, wewe anakuita machupa. Sasa ni mambo ambayo kwa kweli si yani wala hata tusiliunganishe na jina la ubatizo. Mtoto unamuuliza wewe nani, anasema mimi ni Jitunene.
Nani wewe? Jitunene mimi. Lakini ukiangalia katoto ni kembamba kabisa. Jitunene maana yake nini sasa? Kuna mtakatifu Jitunene. Mama aliniambia ipo. Yuko wapi? Yuko huko mbinguni. Jitunene ndiyo. Halafu anaposema jitunene naye anajitutumua hivi, anataka awe jitunene kweli. Unaona, yani majina haya yanatufanya pia tufanane nayo. Tunajisukuma tufanane na majina. Kwa nini unamuita mtoto Jitunene? Cheusi, hasara. Kwa hiyo ni hasara tu. Hata happiness, consolation, mengine ni comfort. Lakini linasema nini basi katika imani yetu ya Kikristo? Happiness. Kuna mtakatifu Happiness, angalia wapi? Unajua maisha yetu huwa tunaishi kwa kuiga, kwa kufuatilia. Yaani tunaposema Mtakatifu Yohani Maria Vianney, tunamfuata Maria Vianney. Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria, tunamfuata Elizabeth wa Hungaria. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, Mtakatifu Teresa wa Avila, Mama Teresa wa Kalikuta. Sasa happiness au flower. Flower. Wewe nani flower? Yaani ua. Sasa flower, kuna mtakatifu flower. Na kwenye kitabu cha ubatizo maandiko flower au pendo. Pendo sawa tu. Linalia vizuri kweli. Maana yake nini sasa katika mtazamo na muondoko wa imani yetu? Kumbe ni vizuri na sisi mapadri, makatekista na watawa, msiwe wepesi tu kupokea majina yanayokuja. Ni lazima tuangalie katika historia ya watakatifu wapo. Maana lengo la majina haya ni kwamba hawa watoto waige maisha ya watakatifu. Tunaposema shule ni Mtakatifu Katarina wa Siena, tunataka ile shule iige tabia ya Mtakatifu Teresa wa Avila, ya Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresa wa Avila. Ndio maana yake Maria Goretti, iige maisha ya Maria Goretti. Tukiingia huko ndani tukute fadhila za Maria Goretti zinang'aa. Sasa tunapoita shule inaitwa, yani mtoto anaitwa Flower. Shule yetu ni mtoto wetu anaitwa Flower. Kuna Mtakatifu Flower, yani ua. Mimi sijaona iko kwenye kitabu gani? Kwa hiyo tuende mahali mapadri tufikie pia tuwe na vitabu vya watakatifu. Iko kwenye misale ndogo. Siku hizi naona kuna mapadri wanaoandika vizuri kweli, wameandika zile ngano za watakatifu. Kitabu kilikuwa kinaitwa Ngano za Watakatifu zamani, siku hizi kimepotea potea na watakatifu wengine wakaondolewa. Lakini nashukuru sana mapadri wanaoandika vitabu vya watakatifu kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 30. Wewe kama padri, kama baba paroko, kama katekista, chukua kile kitabu. Huyu mtoto anayebatizwa Happiness, kuna mtakatifu Happiness so far hatujampata. Anakuambia mimi nitakuwa wa kwanza. Utakuwa wa kwanza namna utaangalia wapi? Kwa hiyo ni vizuri labda na sisi mapadri tumeachia mnu mambo yanakwenda hivi tu, na sisi walimu wa dini, na sisi watawa tunaachia tu. Yaani wamejaa, wameandikwa kwenye vitabu lavu, sijui cha usiku cheupe, cheupe, cha usiku cheupe. Wewe unaitwa Cheupe, jina lako nani? Cheupe. Jina lako nani? Machupa. Machupa ya bia, ya whisky, ya soda, machupa. Hayo majina kwa kweli lazima tuyaondoe. Tusijiachie hivi tukaingiza mambo mengi mengi kwenye kanisa, tutajapata shida baadaye, kwa sababu tunaondoa ile identity. Identity ni ile tabia takatifu ya kanisa, tukakuta imeshaibiwa, kuna majina ya ajabu. Ndio maana hata mtu asipokwenda kanisani hajisikii kwamba kwa kweli nimefanya kosa. Asipofanya mambo yanaendana na wenzake, anaona hajafanya kosa, maana jina lake hata halimshutui. Kweli unapoitwa Mtakatifu Antoni wa Padua, alikuwa mtakatifu sana, amebeba kitabu hapa, Biblia takatifu, amembeba Yesu, amebeba ua. Yaani kama Mtakatifu Antoni wa Padua una picha zake, kama unaishi maisha ambayo ni kinyume, yani atakushtaki tu. Yani dhamira inalia, anasema sasa jamani, lakini sasa ni kama ni machupa. Jitunene. Kutakuwa kuna sababu gani ya kuhangaika? Jitunene, mimi ni wa kwanza. Jitunene, mimi nataka kwenda mbinguni. Jitunene. Jitunene, mimi nitakuwa wa kwanza huko mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tusaidiane. Haya ndugu zangu, leo tunapoadhimisha ubatizo wa Bwana, ningeomba pia tuangalie haya mambo tunayokutana nayo katika ile swala zima la ubatizo.
Sasa katika mazingira yetu sasa hivi kwenye kanisa. Lakini pia tuangalie pale mwishoni Injili ilipoishia. Yesu anasema, Yohani anasema Injili imeishia tukiwa tunasikiliza sauti kutoka kwa Baba. Huyu ndiye mwanangu mpendwa. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Ni nani huyo? Ni Yesu. Halafu ndiyo sasa huo ndio ujumbe ambao unatoka mara tu baada ya kubatizwa. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Ina maana kwamba Yesu amempendeza Mungu, na hapa kuna tangazo kubwa kabisa ambalo limekutembea kwenye Agano la Kale. Tulikuwa wanamwangalia Masia atakuwa ni. Kumbe sasa kwa kusema neno hilo, Mungu Baba anatangaza kwamba yule atakayekuwa Masia, yule atakayekuwa mkombozi wa watoto wake katika Agano Jipya ni Yesu huyu. Na amesema amependezwa naye, amempa kazi kubwa kabisa ya kuwa mkombozi, ya kuwa mwokozi wa watu. Na hivi ni lazima tuwe waaminifu katika kumfuata Yesu. Ameshatangazwa. Mahali pengine Yesu amesema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nipendezwaye naye, sikieni sauti yake. Siku ya leo maandiko hayasemi, lakini tuko hapo hapo. Tusikie sauti ya Yesu tunapokuwa katika safari ya wokovu. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Huyo ndiye ambaye Baba amemtangaza kwamba amependezwa naye, awe ndiye dira, awe ndiye mwongozo wa kufika mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana, leo huyu Yesu anayetangazwa namna hiyo, sisi wabatizwa wote tumgeuzie macho na mioyo yetu. Sasa hivi ulimwengu tunaoishi una mivuto mingi, una hatari nyingi, usalama wetu uko tu hapo. Kumkazia Yesu macho na kuelekeza mioyo yetu kwa Yesu, kufananisha maisha yetu na Yesu. Tufananishe maisha yetu na Yesu na tuombe daima msaada kwake, maana anao msaada wa kutusaidia tuweze kuishi vizuri na tufikie hatima ya safari yetu ya wokovu, hatima ya safari yetu ya imani kwa Mungu Mwenyezi. Na hili ndilo tunalowaombea nyinyi watoto wetu wapendwa. Yaani mmebatizwa nyinyi wote, si ndio? Kwa hakika mmebatizwa, si ndio? Kuna machupa kati yenu? Cheusi, cheupe, Faraja. Faraja wapo? Yaani ni Faraja tu, hakuna jina lingine. Afadhali hata ungeitwa Ludovico Faraja, lakini Faraja, kuna Mtakatifu Faraja. Basi sasa lazima muongezee hapo. Lazima kama unalo sasa, yani lazima tuangalie kwenye kitabu vizuri kama likoje. Kwa hiyo watoto, hilo ndilo ambalo tunawaombea siku hii ya leo. Kwanza muishi maagano ya ubatizo wenu. Sasa hivi punde mtarudia maagano ya ubatizo wenu ili mjue kwamba sakramenti ya kipaimara imeunganishwa sana na ubatizo wenu, imeunganishwa sana na Ekaristi. Maana hizo ni sakramenti tatu muhimu, ni sakramenti ambazo mmehitimu, sasa mnapelekwa kwenye uwanja wa nini? Uwanja wa utume. Muje mkatusaidie utume. Mmefikia hatua ya kwanza, mmehitimu. Sasa tunawaombea muishi maagano ya ubatizo wenu kwa uaminifu. Lakini la pili ni hili ambalo sisi wote tunaalikwa tuingie hapo. Tumwangalie Yesu huyu ambaye Mungu Baba amependezwa naye na anamtangaza, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Tumwangalie na tumfuate na tumuombe daima katika sala, katika misa takatifu, atupe misaada ya kuishi Ukristo wetu, tuwe Wakristo wazuri na tuwasaidie wengine kuwa Wakristo wazuri. Na ndio utume mnaopata leo watoto. Nyinyi wenyewe kujitahidi kuwa watakatifu, lakini pia hapo hapo mwasaidie wengine kuwa nani? Watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Wanangu wapendwa, kabla hamjapokea sakramenti ya kipaimara munayoiomba katika Kanisa Katoliki leo, ninawaalika mbele ya Mungu, mbele ya kanisa na jumuiya iliyoko hapa, murudie tena maagano yenu ya ubatizo, yale mliyoyafanya wakati wa ubatizo wenu. Lakini pia ninawaalika waamini wote wa Kristo tulioko hapa, tuliokwisha batizwa na kupata kipaimara, turudie pamoja na hawa watoto yale maagano tuliyoyafanya wakati wa ubatizo wetu. Ninawauliza, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Na sadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Na sadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ile ya Pentekoste. Na sadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awape Roho Mtakatifu watoto hawa wake wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa na kwa mpakwa wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Na sasa kwa imani na unyenyekevu mkubwa tuwe kimya kidogo, tuwe katika sala tukimuomba Mungu Roho Mtakatifu ashuke kwa watoto hawa na ashuke kwetu sote tulioko hapa. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uliyewazaa upya watoto wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, wape Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada. Uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ina maana gani? Inashangaza jambo hili.